Wazee wa kupima oili, siku hizi nyama tunafunga kwenye foili ya moto.
Gachi B.
Wazee wa kupima oili, siku hizi nyama tunafunga kwenye foili. Ya moto. Kale kamchezo hakana ubaili, maana kwenye baridi kananipaga mi kajoto.
E bwana, ni ngoma ambayo ilitoka 2019, ngoma ya Nay wa Mitego, ilifanywa chini ya studio za Free Nation back then, lakini sio story tena ambayo nilikuwa nataka nikwambie. Hii ni Siri Classic TV na karibu sana. Mimi naitwa Kasbi Chale, exclusive nyingine tena kwenye Siri Classic TV. Washikaji zangu mimi ni Farisoft Digital Company, ndio wanaonipa mimi mashavu ya kutosha, nguvu ya kutosha kukutana na wewe tena kwenye Siri Classic TV, au vipi? Nishazungumza sana kuhusiana na hawa jamani, mabingwa wa kupiga picha. Cheza na hiyo bana mzee. Instagram wanapatikana kama Farisoft Digital Company, au vipi? Hii ni Siri Classic TV, home of entertainment. Tuko Instagram, tuko Facebook at Siri Classic TV, ama for anything ni check mimi kwenye ukurasa wangu wa Instagram kama Kasbi Chale. Sasa nimekufahamisha kuhusiana na ngoma ambayo imetoka 2019. Sikukwambia nani ambayo alitengeneza hiyo ngoma. Mshikaji anajulikana kama Gachi B, au vipi bwana? Back then alikuwa Free Nation, si ndio eh?
Na Free Nation ni kama familia yangu. Nay ni kama bro wangu, so ile kazi tulianza kuirekodia hapa, alafu akaenda akaimalizia kuirekodi Free Nation, alafu ikarudishwa tena ili niweze kuimalizia.
Safi sana. Pointi ya msingi ni Gachi B kwenye Siri Classic TV kama nilivyokuambia, na tunaye. Hizi ndo ofisi zake, hii ndo studio yake, ndipo ambapo ngoma zote unazozisikiza kutoka kwa Gachi B zinafanyika, au vipi?
Gachi B.
Kuhusiana na issue ambayo mimi nimeifuatilia binafsi na wewe umeiposti pia kwenye mtandao wako, lakini hiyo tutaizungumzia baadaye. Nifahamishe kuhusiana na Rayvanny kwa sababu nimefuatilia pia kidogo, ni mshikaji ambaye umekuwa naye licha ya kusoma naye, yani umekuwa naye, inaweza ikawa hata wazazi wenu wanafahamiana mzee.
Yeah, ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa.
Tufahamishe kidogo kuhusiana na hicho.
Yeah, ni unajua Ray anakaa ametoka Mbeya na mimi mwenyewe natoka Mbeya. Tunakaa mtaa mmoja, tumesoma shule ya msingi pamoja, sekondari pamoja. Lakini pia wote tulikuwa tunafanya muziki. Kipindi mimi najifunza kufanya production, alikuwa anaimba. Kwa hiyo mimi nilikuwa najifunza kutengeneza beat on his voice, na yeye pia anajifunza kutengeneza uimbaji wake on my beat toka tuko shule ya msingi, sijui tunamaliza. Yeah, pia.
Safi. Nani ambaye alitangulia kuja mjini? Yani nani ambaye alitangulia kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam?
Alianza Ray alianza kuja mjini muda mrefu sana. Sisi kidogo nyumbani walikuwa na bana bana, hawezi wakaniruhusu nije tu mjini. Ray alikuja kitambo.
Noma sana. Mtu akikuangalia unavyoongea ni mtu fulani ambaye unatabasamu katika kuongea kwako, yani mtu fulani huenda kawa ni mcheshi sana. Nifahamishe kuhusiana na hii issue iliyotokea kati yako wewe na Rayvanny. Unajua nyinyi ni kama ndugu mzee, au vipi bwana? Sasa siku kadhaa nyuma kwenye ukurasa wako wa Instagram uliposti caption fulani hivi na picha fulani ambazo ulishai kuziposti nyuma pia, au vipi bwana? Na hii nafikiri itakuwa ni kwa niaba ya yule ambaye hakuona na mfuatiliaji wa Siri Classic TV. Uliweka caption ya picha takriban kama tatu hivi, ukasindikiza na caption ya kusema kwamba kuweka rekodi sawa, nimeandaa nyimbo 6 kati ya 8 ndani ya hii EP ya Flowers, ila jina langu halipo kwenye listi. Cha kufurahisha ni kwamba watu wanaokujua ndio huwa wa binafsi na wachoyo hata kwenye vitu vinavyostahili kabisa. Yani umeshanifahamu. Mimi nikapita nayo ile, ulitag watu wengi sana na baadhi ya media pia ulizitag. Mimi nikapita nayo nikasema siku nikikutana na Gachi B tutazungumza kwa undani, na bahati nzuri leo tumekutana mzee. Nataka tuanzie hapa, nini ambacho kilikusukuma ukatengeneza caption hii? Lakini nakumbuka ukiachana na hii caption, nyuma kidogo ulitutease kuhusiana na EP, ukasema umetengeneza takriban ngoma 6 na nini na nini, watu tukafurahia na EP sasa hivi iko kwenye Grammy eh? Oh yeah. Sasa imekuwaje hapa katikati?
Okay, unajua mimi nilichotaka ni kama nilivyoandika kuweka rekodi sawa. Kipindi hicho ambacho nilipost hiyo post ya mwisho ambayo nilisema nimefanya nyimbo 6. Since then, baada ya hapo kutokea tena habari za Flowers, kama mtu anafuatilia vizuri in my page. Zimekuja kutokea tena saizi baada ya mimi kucomplain au kuweka hizo rekodi sawa kwamba nilifanya nyimbo 6, na ndio maana nikaitag ile post ya zamani ili kama mtu akuiona aione bwana. Kama if then zilikuwa 6 maana yake hazijabadilika. Issue kubwa ni moja. Mimi nafanya muziki ili muziki unisaidie. Na kunisaidia maana yake ni kukua kuanzia kifedha na kila kitu. Inapotokea opportunity ambayo nastahili kwa kazi ambayo nimestahili alafu sijaipata, I have to speak out. Hii sio kwa sababu yoyote ile. Hii itaweza kusaidia hata vijana wengine ambao wanapambana huko nyuma.
Kuna vitu ambavyo mtu unastahili, umetumia jasho lako, ni kazi ya kwako, unatakiwa like credit ni kitu ambacho unastahili. Ni sana wewe utangaze hapa afu mtu aende kusema hujatangaza wewe. Then manake hakukuwa na haja ya wewe kuwa unatangaza hapa sasa hivi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunataka watu wawe aware nacho kwamba nilifanya nyimbo 6 and I don't know jina langu alipo pale katika watu walio produce.
Sawa. Baada ya kufanya zile nyimbo 6, kuna chochote ambacho kilitokea katikati kama misunderstanding kati yako wewe na Rayvanny ikatokea mpaka ngoma EP ilivyotoka ukawa haupo kwenye watu ambao wametengeneza baadhi ya hizo ngoma 6?
Sawa, inawezekana kulikuwa na misunderstanding au hata kama misunderstanding haipo, haiwezi ikabadilisha the fact kwamba mimi ndo nilifanya hizo nyimbo 6. Ehe. Kwa hiyo mimi I didn't want, kuna misunderstandings zinawezekana zilitokea, lakini hazibadilishi ukweli wa kile kilichofanyika. Mimi nilienda kuweka hizo rekodi sawa, watu wajue kwamba nahisi nimekuwa violated. Nimefanya nyimbo 6 alafu wamenisahau.
Noma sana. Ilikuwa ulifanyaje? Ulifanya kishikaji kwa sababu kama tunavyosema nyewe ni ndugu, ulifanya kishikaji ama ni ulipewa mpunga wako? Ilikuwaje?
Ray mimi ni mwanangu, since tumeanza kufanya kazi toka enzi hizo hatujawahi kuwa tunalipana. Hata tulikuwa kipindi hicho hatuna hela kabisa wote. Wote yani tuko too broke, tunajifunza wote, tulikuwa tuna like tunapenda muziki sisi, we didn't do it for the money. Na mimi nilikuwa sitegemei hela, I wanted exposure.
Oh yeah.
Exposure ndo kitu pekee ambacho mimi nilikuwa nakitaka kutoka kwa Ray. Kwa watu wengine inawezekana sana nikawa nataka hela au whatever, lakini mtu nimekuwa naye toka shule ya msingi mpaka tumefikia hapa. Kuna baadhi ya vitu we can do for each other kama ndugu. So baada ya hili swala kutokea kidogo lika mimi lime disappoint.
Kwa sababu Ray ameshafika sehemu fulani, kwa hiyo ukahitaji kidogo na wewe akupushi kwenye sehemu fulani, si ndio?
Sio tu yeye kunipush, kwa sababu hata anakuwa anavyopush ile kazi yake na mimi nimeifanya, watu wata recognize kwamba mimi nimefanya, ndipo yeye atatoa zile credit. Sio mimi tena nianze kutoka nikawapigia watu kelele, nilifanya mimi wakati yeye mwenyewe hivyo. Kwa hiyo I wanted those credits kwa sababu ndo style, yani ndo nacho kitu ninachostahili.
Sawa. Ulimcheki Rayvanny ukamuuliza, brother, mbona mimi nimeshiriki kwenye takriban ngoma 6 afu umenitoa mzee?
Mimi sikuweza kumcheki kwa sababu it's true kuna namna ambavyo tuna misunderstandings. Lakini baada ya response yake baada ya kupata hizo allegation ni kwamba alinisahau. Kuna ma video queen sijui pia walisahaulika, watu wa makeup sijui walisahaulika nini na nini. That's his response kwamba alinisahau.
Bwana, alikusahau. Noma sana. Mtaani kuna mambo mengi sana. Kuna mtu akaniambia huenda ilikuwa ni mambo ya kina dada bwana. Haya.
Ray ameoa, mimi mwenyewe niko kwenye relationship. Mambo ya kina dada hawezi akaingilia kazi, like haiwezi pia ikabadilisha chochote.
Sawa, hii inaweza kukufanya uwe disappointed kwenye kazi zako ambazo unazifanya mzee.
Yes, nakuwa disappointed katika namna hii. Mimi ninapofanya hizi kazi ndio hivyo, maana yake natafuta ugali. Ugali ukanisaidia mimi na watu wengine wote wanaonihusu. Kwa hiyo ikitokea kuna sehemu nilikuwa nina hatihati ya kupata ugali, alafu huo ugali ukawa umepelekwa mbali, lazima nijisikie vibaya. Hey, yani nimefanya kitu lakini hicho kitu hakijaonyesha manufaa. What I wanted sijakipata. Kwa hiyo ni kama nimeingia hasara.
Sawa, nafikiri kitu ishakuwa kubwa sana na nitajaribu kumtafuta Rayvanny pia nione nisikie kutoka kwake. Tufahamishe kitu kimoja, maana kipindi kile ulitutease tu kabla ngoma hii pia haijatoka na nini na nini. Tuambie ni ngoma gani na gani ambayo umeifanya kwenye ile EP.
Okay. Sitaki kuongea majina ya ngoma sasa hizi kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vilitokea pia. Kuna ngoma zingine ambazo zilibadilishwa jingles and stuff. Lakini ngoma ambazo zina jingle zangu na zina everything of mine ni mbili ambazo zilishaachiwa kabla ya everything. Ya I Love You pamoja na Naogopa, ambazo zote nilifanya mimi from scratch. Hizi ngoma zingine zote ukipita kwenye Instagram page yangu utaona wakati tunafanya ngoma na Karen, nilirekodi hizo nini za Karen. Wakati nafanya na Mr. Blue pia, Mr. Blue alikuja aliingizia hapa, akaenda ndio akamalizia ni nani, Bob, ni Bob Maneke? Yeah, if I'm not mistaken. Yeah. So like kuna uhusika wangu mkubwa sana kwenye hii kazi, lakini nimesahaulika.
Mzee, umesahaulika kwenye ngoma 6 kati ya 8. Da, huenda kukawa kuna kitu kikubwa sana ambacho mimi nafikiri inabidi tukijue na tukifahamu. Tukimsikiliza Rayvanny pia tukachukua na kile ambacho wewe unakizungumza, nafikiri tutaweka vitu sawa hapa, au vipi bwana? Nafikiri sisi ni vijana wote tunafanya kazi, kila mtu anahitaji credits pale ambapo kitu kimekuwa kikubwa na issue nyingine kama hizo. Nifahamishe kuhusiana na Sakata kidogo sasa hivi ambalo linaendelea la bwana mkubwa S2kizzy. Kuna chochote ambacho unakijua kuhusiana na yeye? Pengine nyinyi ni watu ambao sasa hivi mna umoja wenu wa maproducer, na kuna mtu aliniambia maproducer sasa hivi Bongo wana umoja mwanangu, ngoma ikitoka kwa huyu inaenda kwa huyu, ikitoka kwa huyu inaenda kwa. Ni kweli kwamba S2kizzy kafanywa vurugu kwa sababu ya mwanadada?
Mimi kwanza kabisa nitoe pole sana kwa S2kizzy. S2kizzy ni jirani yangu kabisa hapo juu. Apart from being jirani ni bro Mbeya, tumetoka Mbeya huko pamoja. Since mimi nimefika hapa amekuwa ni mtu ambaye akinisupport nikiwa nahitaji issue yoyote. Sometimes hata kuniunganisha na wasanii na niunganisha without thinking twice. Kwa ilivyotokea hilo mimi mwenyewe lilinishtua. I don't know sababu iliyokuwepo nyuma, lakini pia ilinitisha kwa sababu yuko hapo niko hapa. Wale watu kama wameweza kwenda pale wamefanya hivyo, maanake wanaweza wakaja hapa wakafanya kitu chochote. So haijalishi kulikuwa na tatizo gani, nahisi kila chochote ambacho kinatokea kuna namna ya kudeal nacho. Kilichofanyika pale mimi mwenyewe sikukipenda. Kutokana na sidhani kama kuna mtu yoyote ambaye angependa kile kitu yoyote afanyiwe. Hata kama ni adui yako usingependa afanyiwe kitu kama walichofanyiwa. So haijalishi wali issue ni nini, haijalishi ilikuwaje, I think kilichofanyika hakikubaliki na inatakiwa kipingwe sana.
Sawa. S2kizzy yuko kwenye mahusiano ya siri sana na mwanadada ambaye mtandaoni anatumia jina la Tani kama sijakosea. Watu wanasema kama hiyo ndo sababu ya yeye kufanyiwa vurugu. Wewe kama ulivyosema umetoka naye karibu kabisa Mbeya, pia amekufundisha vitu vingi kwenye game sasa hivi na pia anakupa hizo connection. Unaweza ukawa unajua kitu chochote, unaweza ukatuambia?
Na hizo nazisikia kwako. Nani unasema dada sijui nani. Like I don't know anything.
Bwana Gachi B bwana, kama una chochote cha mwisho cha kuzungumza na washikaji zako ambao wanapenda mziki wako. By the way, unafanya kazi kubwa sana mshikaji wangu. Usikate tamaa kwenye sehemu yoyote ile. Mtu akikuangusha, wewe inuka tu jikung'ute alafu twende mbele. Kama una chochote cha kumalizia kwenye Seal Classic TV so far.
Yo, mimi napenda kuwashukuru wote ambao wamekuwa wakinisupport kwa muziki wangu since nimeanza. Sio wale tu wanaonijua, hata wewe ambaye unasikiliza muziki wangu na enjoy na kutoa any feedback kitu chochote, na appreciate sana. Msinitupe kijana wenu, ndo kwanza naanza, so I really need your support.
Mimi nafikiri tutamtafuta pia Rayvanny tusikie kutoka kwake, kwa sababu kama EP sasa hivi iko kwenye tuzo kubwa mzee za Marekani Grammy, mwanangu nafikiri unahitaji credit kubwa sana, na umetengeneza ngoma 6 mzee kwenye ngoma 8 na 2 zilishaachiwa. It's a big thing mzee. Hii ni Seal Classic TV. Una chochote cha kuzungumza na sisi ni Instagram pamoja na Facebook at Seal Classic TV. We out.